Maji masafi sisubutu kuyanawa nisije dhurumu nafsi yangu. Dhahofu hali beki hazikabina kama meli imekosa nanga ukiniacha ntalia peke yangu. Mapenzi ya migogoro sokwisha, yale ni mambo tu yalopita.
Umesikia mjomba? Achana na wanawake wa mjini. Mimi nakukabidhi mwanamke kutoka hapa kijijini. Huyo mtoto nakwambia hatakusumbua. Huyo mtoto hutosikia kesi ya wizi. Huyo mtoto hutosikia kesi ya uchawi. Huyo mtoto hutosikia kesi ya aina yoyote kwamba eti yo kafika mjini kama nani yule nyumba Profesa Jay, mtoto kafika mjini kaanza kuweuka. Toto hilo lina sifa kede kede. Kazi kwako mjomba.
Mjomba, mimi nikutoa shaka kwamba yupo sehemu salama. Kwanza nikushukuru sana mjomba wangu kwa kunipambania hili, maana ningejua mapema wala yote haya kwanza yasingejitokeza. Changamoto ambazo nazopitia mjomba wangu, Mungu mwenyewe anajua.
Sasa nikuongezee kitu, wewe umepata funzo hilo ulopata, hilo ni funzo kubwa. Kosea vyote, usikosee kuoa. Yaani ukikosea kuoa ni sasa umejenga nyumba isiyokuwa na msingi. Sasa huyo mtoto, huo msingi ni msingi imara. Kwao huyo kalelewa vizuri. Toto huyo kwa linapita hapa, unalisalimia kule, linajifunika hivi, shikamoo mjomba, ambia marahaba, nenda. Yaani ukimwambia nenda ndo anaondoka, usipomwambia nenda anakaa hapo hapo mpaka mchana juani huyo mtoto.
Anaibu.
Adabu, ana aibu na adabu pia. Maana akawa na aibu afu adabu hana.
Mjomba.
Mjomba,
Abe,
samahani na maongezi na wewe.
wewe una mazungumzo na mimi? Mazungumzo gani ya umuhimu haya? Wakati unaniona mimi niko na mtu hapa nazungumza naye. Sikiliza nikwambie wewe. Kuanzia leo hii mimi usiniite mjomba. We mtoto gani una maadili mazuri? We mtoto gani una tabia mbaya? Wewe una sifa mbaya, haujawahi kuwa na sifa nzuri tangu nimekujua wewe. Kwa nini unakuwa hivyo mjomba wangu? Mpaka mjomba wangu. Kwa nini unakuwa hivyo wewe mtoto wewe? Sasa nakwambia hivi, wewe ndoa utazisikia tu kwenye video, utazisikia kwenye redio, ndoa utazisikia kwa wenzio. Tabia zako tu mbovu. Wanaume kila siku wewe unabadilisha wanaume. Umechukua Sani, umechukua Juma, umechukua Mwanamisi, mpaka Mwanamisi Hamisi, umemchukua Mwinjuma. Wewe ni kubadilisha tu. Huoni aibu? Sasa kuna muda mwingine utakosa mambo mazuri kwa tabia zako mbaya. Narudia tena, usije ukaniita mimi mjomba wako. Mimi nataka mtu mwenye adabu na heshima. Sitaki. Usije ukatibua siku yangu ikawa mbaya leo. Umenielewa? Eh? Nasema hivi, ondoka. Sasa labda nikupe siri sasa. Baada yako wewe uolewe, kaolewa mwenzio. Tabia. Mwanamke lazima uwe na tabia nzuri, mjomba. Afu mpaka nakuja wewe unanikosea wewe. Mwanamke lazima uwe na tabia nzuri ili uelewe. Kuna kutunza watoto, kuna kumtunza mumeo na pia kuna kuheshimu wakwe. Aya, huko tenda kuheshimu wakwe kweli wewe? Anaenda mjini mwenzio, anaenda kuyaona magorofa, anaenda kumwona Mama Samia, anaenda kuwaona wabunge, anaenda kuwaona wasanii wakubwa wakubwa, anaenda kuwaona mjini. We kalagabao na ubozi wako, mtoke hapa, toka toka.
Mjomba, nikushukuru sana.
Eh. Mm.
Waswahili wanasema siku zote kwamba mnafiki huwa hajifichi.
Mm.
Yaani kwanza huyu binti, yaani tamani hata nisingemuona tena. Hilo umenifurahisha sana mjomba.
Mjomba, nikwambie tu, nipo kwa ajili ya kunyoosha watoto wenye tabia mbaya kama hawa. Unaona mtoto maadili yake yamenyooka.
Naona.
Bwana, chukua chombo uje nacho mjini bwana.
Mjomba, nakushukuru sana.
Kitunze, yasitokee magomvi, inapotokea tofauti yoyote mjomba, call me.
Mjomba, unajua tena kama nilivyosema kwamba damu nzito kuliko maji, lazima nifate ile misingi ya wazazi wangu jinsi walivyonilea, na hata pia mjomba wangu kwa hivyo hivyo pia.
Hapo mjomba wewe kautakuwa 50,000 pale tufanye mchakato basi na mimi kuku wangu anakufa kufa huko.
Au sijali. Mjomba, lazima.
Mjomba, mimi nishakuelewa. Wala sio la kuzungumza hilo mjomba. Mimi najua mjomba wangu lazima ni majukumu yote sasa ya kwako wewe lazima mimi niyasimamie. Kweli jambo la shilingi 50,000 sio kuniomba. Ya mimi ni kuwajibika kukupatia tu.
Dola yako sawa. Kula za mapema. Dada kaniacha watoto nakula matunda tu.
Ah, okay. Na leo hujazimua.
Shogangu vipi? Mbona sijakuzoea hivyo?
Shoga, nimevurugwa. Yaani mpaka jina langu silijui shoga yangu. Ilitakiwa niolewe udugu mjini. Leo mwanaume wangu anakuja wa kutaka kunioa, kanifumania na mwanaume mwingine. Sasa basi, bora tange nikuta tumesimama kama tulivyosimama mimi na wewe, ningeongopa hata alikuwa ananiulizia njia. Kanikumbatia dada, naongopa nini mimi? Sina ndoa mimi, nalima tu kijijini.
Sasa unavyoniona, mimi mwenyewe nimetoka huko huko mjini. Nilikuwa nafanya kazi za ndani. Nimegombana na bosi kisa tulikuwa tunachangia mwanaume mmoja. Nimeamua nijirudie zangu kijijini.
Sasa shoga yangu, mimi nataka unisaidie kitu.
Kusaidie nini tena?
Twende. Kaka, huyu ndio rafiki yangu alikwambia kuwa anajuana na yule mwanaume aliyotaka kunioa.
Sawa sawa.
Na alishia kwenda kufanya kazi nyumbani kwake.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nilikuwa nataka ile mizigo ambayo nataka kunipatia mimi, mpatie huyu akafanya kazi yangu mjini.
Sawa sawa. Nataka nikuulize binti. Je, upo tayari kuipokea hiyo mizigo?
Ndio, nipo tayari.
Aya! Mizimu yangu ya mashariki, mizimu yangu ya magharibi. Aya! Mm. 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 Sasa binti, nishakukabidhi nguvu zote na mizimu yote. Sawa? Nenda mjini kafanye kazi.
Wekulia, mbona upo katika hali hiyo?
Naam. Mdogo wangu, hii yote ni hali tu ya maisha.
Hali ya maisha kivipi?
Ndiyo. Yote haya aliyafanya mke wangu. Nilipomfumania ndani na mwanaume, akaamua kunimwagia tindikali usiku nikiwa nimelala. Ndiyo.
Du, pole.
Asante.
Sasa kuhusu mavazi, kula na vitu vingine anakufanyia nani?
Waga kuna muda anakuja, kuna muda ndo kama hivyo anaweza akakata miezi 3 asije, maana na hii yote mimi nishazoea, na yote hii ni hali ya maisha. Kwa hiyo maisha anapanga Mungu kwamba uishi vipi na uweje na ufanyeje. Kwa hiyo maisha sio kuchagua, maisha ni kupanga. Mwenyezi Mungu ndo anayepanga.
Basi sawa, ila mimi nilikuwa nataka kukuuliza hivi, yule bosi ambaye tulikuwa tunafanya kazi kwake sasa hivi anaishi wapi?
Ah, kiukweli mimi sijui yule bosi anapoishi mpaka sasa hivi. Laiti kama ningekuwa naona ningejua yule bosi anaishi wapi. Sasa hivi mama yangu macho ndio ishapotea, sijui hata bosi anaishi sehemu gani. Kwa hiyo mimi sifahamu anapoishi. Kwani unataka kwenda kufanya kazi pale kwa yule bosi?
Nataka nikafanye kazi ndio.
Basi kama ukienda na mimi naomba uende ukanitafutie pale nafasi na mimi nifanye kazi.
Sasa wewe tayari umeshakuwa kilema, macho huoni, unawezaje kukaa hapo getini?
Ya, naweza kwa sababu kinachofanya kazi ni mikono lakini sio macho, na naweza nikahisi kwamba nani kaingia na nani katoka. Kwa hiyo kila kitu kinawezekana katika maisha.
Sawa basi, nikimpata nitakutafuta.
Haya, nitashukuru sana.
Basi sawa, acha mimi niende.
Haya.
Sawa. Dada, samahani dada, mimi nilikuwa na shida na kazi, maana nimetoka kijijini nimekuja hapa mjini na siku ya 4 sijala na sijui naishije. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama una kazi au una mtu ambaye anahitaji mfanyakazi, nilikuwa na shida na kazi.
Kazi yoyote unaweza ukafanya, hata kazi ya ndani?
Hata kazi za ndani mimi nafanya.
Haya basi sawa, usijali, twende nyumbani. Habiba, jisikie uko nyumbani.
Asante.
Humu ndani naishi na mume wangu, bado tujafanikiwa kupata mtoto. Kazi sio nyingi, za kawaida tu kama unavyojua, kuoshaosha vyombo, kufua nguo za mume wangu na mimi pia kupika. Yaani kazi ndio hizo hizo, so labda kuna kitu cha tofauti, Habiba, huyu hapa ni mume wangu. Mume wangu, huyu hapa anaitwa Habiba. Tutakuwa naye humu ndani, atakuwa akinisaidia kazi ndogo ndogo za humu ndani.
Hivi mke wangu, kwa nini unachukua maamuzi? Hmm? Unamfahamu vizuri binti?
Mume wangu, huyu binti nimemsaidia tu, nimemkuta katika mazingira magumu sana. Kwa hiyo nimeongea naye na ikanibidi kwa ule ubinadamu ikanibidi nimsaidie, na ni binti mpole, wala sidhani kama ana tatizo, yuko vizuri.
Mke wangu, hiyo huruma yako itakuja kukuponza. Umemtolea wapi huyo?
Ila mume wangu, mazingira ya humu ndani yanatusukuma sisi kutafuta mtu wa kutusaidia. Ndio maana nilipokutana naye ikanibidi nimlete humu ndani ili aweze tu kutusaidia kazi za humu ndani.
Mke wangu, narudia tena na kusisitiza, usije ukarudia kosa kama hili tena. Sio, umenielewa vizuri? Huyu binti mke wangu bwana. Ah, unasema anaitwa nani?
Anaitwa Habiba.
Oh, Habiba. Karibu sana eh. Mimi naitwa Mr. Mbegu na huyu mke wangu kama jinsi alivyokutambulisha. Karibu sana mke wangu. Ah, mimi ngoja niingie ndani kwa sababu
Haya, sawa mume wangu.
Habiba, niko chumbani.
Usijali, kila kitu kitakuwa sawa.